Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Uone anachofanywa pale. Aje Mo aseme kuna milioni 500 mpigeni Wydad pale Morocco. Anafungwa. Kinachokosekana ndani ya pichi ni ile morali, kocha anacheza kama hataki. Maana yake kwamba tayari kuna shida. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Ngoma. Huyu Fabrice Ngoma unayemwona hapa ametoka nani AS Vita. Shughuli yake inajulikana. Ameenda Morocco. Yaani mpaka mchezaji anacheza Raja, sio mchezaji wa kubeza. Ameenda yuko Simba hapa. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ni mchezaji wa kuungaunga ndani ya Simba. Kwa kinachoendelea tunasema tuna uhakika 100% uongozi wa Simba haupo sawa. Maana yake wao kwa wao wanapigana vita ili kufanyaje? Kuishusha timu. Wanaishusha timu kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji fulani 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 aonekane ni mbaya. Sasa wewe ambaye watu wengi wanataka aonekane ni mbaya kwa maslahi mapana ya timu, kwa sababu Simba ni ya kwetu wote. Ukiona kwamba kwenye uongozi wako kuna figisu nyingi, iachie aje mtu ambaye ataenda sana watu wengine. Tumeona utawala Mkwabi, timu ilikuwa kidogo ieleweki, Mkwabi kaja kaachia, kilichofuatia ni nini? Timu imekuja imeendelea chini ya Kaduguda. Kwa hiyo na hapa sasa tulipofikia, kuna baadhi ya viongozi lazima ifikie hatua wajitathmini. Kujitathmini kwao, waangalie walipoikuta Simba na hapa ambapo wanaipeleka Simba. Timu ishaingia top 10 Afrika, sio kitu kidogo hicho. Unaingia top 10 Afrika na bado unakosa nani fitness coach. Unaingia top 10 barani Afrika bado unakaa siku 10 na kitu una kocha mkuu. Sasa uongozi, uimara wenu uko wapi? Kwa tunasema uongozi ambao kwa madarakani, Mheshimiwa Murtaza Mangungu, Mheshimiwa Try Again na Imani Kajula. Hawa viongozi wote watatu ambao nimewataja hapa, ukimchukua mmoja mmoja ambaye yupo ukalinganisha na kiongozi aliyopita, hakuna hata kiongozi mmoja ambaye anafikia kiongozi aliyopita. Target ya viongozi kuachiana vijiti, maana yake nilipoishia mimi njoo wewe uendeleze. Ukiangalia alipoachana nani kijiti na nani Babla na Simba ya Kajula tofauti. Ukiangalia hatua ambayo kaiachia timu Mo kama mwenyekiti wa bodi na Try Again tofauti. Mangungu anaachiwa timu na mzee wetu Mwina Kaduguda, timu haishikiki Afrika. Leo hii Simba ndio hii hapa hii. Kwa wana Simba, mimi naomba kitu kimoja. Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya Try Again, Simba ni ya kwetu sisi. Isitokee mwana Simba hata mmoja akasema aje isuse Simba.
Poleni kwa matokeo.
Asante sana, tunashukuru.
Vipi, mmeridhika au shingo upande?
Bana, kishingo upande sana kutokana na hali ilivyo na jinsi watu sisi tunavyoipenda Simba na matokeo yanayokuja ni tofauti kabisa. Hatuamini kwa sababu wachezaji wanaingia uwanjani hawana morali, hawajitumi. Yaani naona yani kabisa inaonekana hata sisi tulio kwa nje tunaona nini kinachoendelea ndani.
Unadhani shida ni nini hasa?
Shida mimi sielewi, naona kama wachezaji wamechoka, maana tukisema wamechoka sio kweli, lakini hawaoneshi ushirikiano. Mimi nahisi ndani ya klabu kuna tatizo. Sasa wili walitengeneze, maana yake kwa hali hii hatuwezi kutoboa kwenda nusu finali, kwenda robo finali, hatuwezi kutoboa kwa hali hii. Timu kama hii hasa timu imechoka kabisa, unaiona wachezaji wanacheza kawaida. Unakuja hapo unapa nafasi ya kucheza.
Ligi ya mabingwa.
Ni sawa, iko kwenye ligi ya mabingwa, lakini Simba ni kitu kikubwa. Kwa hadhi yake ilivyotengeneza timu sasa hivi iko juu sana. Sio vitimu kama hivi. Sasa hivi Simba ilikuwa inazungumza na Al Ahly, Wydad, Mamelodi, ndio timu ambazo za kuzungumza nazo.
Sasa hivi mnapocheza mzungumzi?
Hivi ndio inatunyong'onyesha. Yaani nafikia hatua mimi mmoja hapo binafsi uwanjani mimi siji tena.
Bwana.
Kwa sababu viingilio vyetu tunatoa lakini hakuna chochote tunachokipata cha msingi. Inaumiza sana. Yaani imebaki jina, inaumiza sana.
Bwana, imebaki mbona mnacheza vizuri?
Hakuna kucheza vizuri. Usinaona mwenyewe, usimwangalia mpira. Mpira hauna morali, mchezaji anacheza. Yaani unaona tu anatembea tu uwanjani. Ngoma hamna kitu. Che Malone amebadilishiwa namba leo, kila akishika pasi anampa adui. Hakuna kinachofanyika. Hakuna mipango, management hamna. Yaani wachezaji wenyewe karibia wote walicheza pua kabisa yani.
Lakini unalalamika wenzako jana wamechukua tatu, wewe umepata sare, ilibidi ushukuru ufurahi.
Sawa, hili dimba hapa kwa Mkapa. Hatua ya kwanza sisi kwa Mkapa ni pointi 3 muhimu. Sasa inapokuja kutuonesha hivi, yule tukienda kwake lazima tupige tu. Umeona?
Mimosa.
Ya, kwa sababu tumempa nafasi. Amecheza, amefanya alivyofanya, sisi lazima tukaumie.
Vipi akina Chama leo umeonaje?
Yaani Chama siwezi kumzungumzia sana kwa sababu ameingia mwishoni kabisa na hakuwa na performance nzuri. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengi wameniumiza sana, moyo wangu umeumia sana. Hawajaonesha kama ile ni klabu kubwa inahitaji matokeo muhimu, na nyakati kama hizi sisi tulitakiwa tupate matokeo ili kuijenga timu yetu. Lakini kwa hali hapa mimi ndo nakwambia hivi.
Toka kupigwa 5, sare ya 1-1, sare ya 1-1, mashabiki kwenu moyoni huku kuna kuwaje huku?
Ndo tatizo linaloendelea. Yaani tunaumia vibaya mno. Tunaumia vibaya mno.
Vumilia wewe mwanaume.
Sawa, tunakuvumilia, tunavumilia, lakini sio kweli. Hii hatua tunayokwenda nayo sio kabisa. Viongozi wajitafakari, na kama hawawezi timu waache. Watu wanaitaka timu waiendeshe.
Usajili unakuja mwezi wa 12.
Hata usajili wenyewe si ndio usajili wenyewe za michongo hizo bwana.
Unakuja usajili.
Unasubiri wachezaji wameachwa huko, wamekaa mtu mwaka mzima hajaingia kiwanjani, unaenda kumsajili akupe nini?
Akina Fabrice Luamba Ngoma.
Amechoka kaka. Amechoka.
Kaka, mpira huu tu.
Ndio ni kweli, lakini minaumiza sana ndani ya mioyo yetu.
Sasa kiujumla, sasa Simba yako hii unaionaje msimu huu?
Yaani hatutoboi.
Ah bwana.
Hatutoboi.
Ah bwana.
Ukweli ni huo.
Bado
Nafasi ipo, lakini inaonekana msimu uliopita nilipigwa 3 hapa na Raja Casablanca. Nikiwa uwanjani humo nimeshuhudia 3 tulikuwa tumeloa, lakini nilikuwa na imani kujua hii timu lazima ifanye nini? Iende kufuzu. Lakini kwa kufungwa nao hapa kwa Mkapa.
Hamjafungwa bwana.
Yaani yeye mimi nahesabu tumefungwa.
Ah bwana.
Draw inatusaidia nini sisi?
1-1.
Sasa yeye akaenda hapo amechukua moja, akaenda kuchukua kule 3 si na 4. Unafikiri sisi tunaweza tukaenda kuchukua matokeo kule? Haiwezekani tukachukua matokeo kule.
Unataka kuniambia shughuli yenu inaweza kuishia hapa kwenye msimu huu?
Yaani msimu huu ndio panaishi hapa hapa, hatua hii ndio yetu ya mwisho hii. Mimi sioni, yani ukifanya masiala, tusipojipanga vizuri tunaweza tukaburuza mkia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba usajili unahitajika mkubwa.
Licha ya usajili, kwanza viongozi wawe na mshikamano. Unaweza ukasajili lakini kama mshikamano hakuna, hakuna cha maana. Kwa sababu management ikiwa pamoja ikishikana, kuna vitu vingi wanajadiliana, wanavifanya kwa maamuzi sahihi. Lakini unaona sasa hakuna hata maamuzi sahihi, viongozi wamepita huku, huyu yuko huku, huyu yuko huku, matatizo tupu yani.
Lakini amekuja kocha mkubwa kweli kweli, inawezekana akafanya mambo.
Kocha amekuja, atafundisha, lakini mwisho wa picha wachezaji ndio hivyo. Kocha kweli amekuja mkubwa kweli, na ana mataji makubwa
Kubwa kweli kweli, ya Super League mpiga Allah.
Sasa hapo yani kutokana na hali hii hapa inatakiwa yani atutoe hapa tulipokuwepo, lakini sioni wachezaji, yani wachezaji wanacheza chini ya kiwango sana. Hiyo wachezaji wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Leo wachezaji yani wamecheza chini ya kiwango sana.
Lakini mmesawazisha dakika za jioni kabisa, mapema kabisa, mmecheza vizuri na kupata goli.
Ndio uzembe ulipoanzia hapo, kwa sababu tumecheza kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, tumekuja kipindi cha pili, yani muda wote unaacha watu unashambuliwa, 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 unategemea nini? Si lazima watu watapata matokeo.
Boniface wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza.
At least yeye kidogo ameonyesha kuonesha, lakini hata hivyo bado yeye mmoja peke yake haisaidii kitu. Inatakiwa wote wako pamoja.
Bwana, pole sana.
Asante sana kiongozi.
Pole sana.
Asante sana.
Vipi mza sana. Wamekuja kusherehekea ASEC ili ashinde leo. Vibuyu waliviacha Tanzania kule wakaenda kukutana na Mazulia wakakandwa goli 3 wakarudi. Sasa wao wamekuja kuleta vibuyu vyao Benjamin Mkapa. Lakini tuwaahidi kwamba sisi kwenye mashindano sio wageni. Sisi hatujifunzi ya mashindano. Sisi tushaingia, tushanyolewa saa hizi sisi ni wakubwa kwenye mashindano. Umeona bwana? Kwa hiyo ASEC wanatambua kwamba wanakuja kucheza na Simba ni mkubwa barani Afrika. Hawezi kuja kucheza kama walivyokuwa wanacheza wao jana. Wao wanacheza kama wanacheza na mtoto mwenzao, kumbe wanacheza na mkubwa. Madhara yake ndo yale. Cheza mpira lakini unafungwa. Sawa bwana? Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba hawa wanaokuja leo kuwashangilia ASEC, naamini mapema tu watatoka na wataondoka. Kwa sababu akili zao zote na vibuyu vyao vyote wamevihamishia Benjamin Mkapa. Sisi hatukwepi geti wala hatukwepi vyumba, tutakaa chumba chochote na tutaingia uwanjani tutawafunga. Sio kama wao wanashinda magoli yao ya matano ya mchongo ya kutengenezwa wanajiona wako bora. Sasa kama ungekuwa bora wangeonyesha ubora wao kule jana. Lakini ubora kuonekana. Leo wanakuja hapa wanaimba ngonjera kwamba Simba hatoki, Simba hatoki. Hatoki kivipi? Kwani sisi tumeingia kwenye mto gani? Sisi hatuko baharini, tuko nchi kavu, hatutoki kivipi? Kwa hiyo Simba leo wanashinda. Hiyo niwaambie mapema, maana wengine wanaanza kusema kwamba sisi tukijaga, sisi tunapigwa. Unaweza ukapigwa ukiwa unaongea vitu ambavyo havipo. Wewe kama unaongea vitu havipo watu wanakuachaje? Hata nyumbani mtoto wako akileta dharau unamkanda. Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo utakandwa kutokana na makosa yako uliyoyafanya. Lakini usipofanya makosa huwezi kukandwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kikosi chetu ni bora, kuna stress za hapa na pale, lakini naamini mchezo huu wa leo tutakaa sawa sawa na tutapata matokeo.
Wanadai wao wanacheza jana ni mabingwa kwa mabingwa, nyie na ASEC sio mabingwa.
Sisi na ASEC sio mabingwa. Sasa sisi sio mabingwa, lakini sisi tuko kwenye top 10, maana sisi ni zaidi ya mabingwa. Yaani kuchukua ubingwa sio solution. Wamecheza na Djibouti. Djibouti si bingwa walocheza naye yule. Lakini mwisho wa siku sio akamkanda goli 5 hapo. Jumla kakandwa karibia goli 8 hapa kaondoka. Lakini sisi sio mabingwa, lakini sisi ndio mabingwa wa klabu bingwa. Ili hilo watambue, sisi hatujachukua ubingwa, ila sisi ndio mabingwa wa klabu bingwa. Ili wajue, na ndio maana tupo kwenye top 10. Yeye yuko namba 18 huko. Kaanzia hatua ya mchujo. Simba alianzia hatua ya mchujo. Yeye anacheza Simba anacheza draft kijiweni.
Yaani hajui kama kuna mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo atambue kwamba huku alikokuja amekuja kwa wakubwa. Kwa hiyo lazima waheshimu wakubwa ndio wafanikiwe. Kwa hiyo asikuje na miemko kwamba Simba nimemgonga goli 5 na kule nitawakanda tu. Kule atanyolewa sana na mwisho wa siku hapa taya pote watashindwa kuipokea timu yao.
Kila mtu ashinde mechi zake za nyumbani, ndio kauli ambayo iko.
Sisi hatuna cha mechi za nyumbani. Sisi ukikaa vibaya hata ugenini sasa hivi sisi tunashinda. Simba imebadilika na Simba malengo yake makubwa sio robo finali. Sasa hizi Simba ni semi final na kwenda final kwa sababu robo sisi ni tushaingia Champions League mara 3, shirikisho mara 1, mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sisi ni bora. Umeona bwana? Kwa hiyo tunataka mwaka huu kuvuka kutoka robo finali kwenda semi final. Ndio malengo yetu makubwa. Sio wao wanakuja kwa ngonjera hapa. Simba ni timu kubwa. Humu hata wakiingia mashabiki 15, lakini wanaocheza ni wachezaji 11 uwanjani. Hata kama sisi hatukuja matokeo yatapatikana. Tushai kucheza kipindi cha COVID hapa. Hamna mashabiki. Simba kapata matokeo. Kwa hiyo ni kawaida.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.